Katika Suratu Maida, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Allah subhanahu wa ta'ala anasema leo nimekukamilishieni dini yenu na nimezitimiza neema zangu juu yenu na nimeridhia Uislamu huwe ndio mfumo wa maisha yenu. Uislamu huu ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuridhia kuwa ndiyo dini yetu, mfumo wa maisha yetu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akatufundisha, ametufundisha Uislamu uliokuwa sawa kabisa. Na alhamdulillah wamefaulu wema waliopita, wamefaulu masalafi wema waliopita, waliofuata Uislamu uliokuwa sahihi, waliofuata Uislamu kwa hali ya usahihi kabisa, walikuwa serious nao Uislamu katika kufuata, katika kutangaza katika familia zao na jamii mzima. Maswahaba, tabiina, tabi'i tabiina, akina Imam Shafi katika karne hizo zote hizo walifaulu alhamdulillah. Ikhlasu zilikuwa zinaonekana kabisa. Leo maswahaba tukiwataja tunasema radhiyallahu anhum, radhi za Mwenyezi Mungu ziwaendee. Walifaulu. Kufaulu kunataka kazi ya ziada, sio lele mama kama tunavyofikiria. Angalia leo Uislamu wa zama zetu hizi. Hivi Uislamu huu ambao tuko nao leo ndio Uislamu ule ambao aliishi nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kweli? Uislamu ambao ulikuwa sahihi wa Mtume wa Allah. Na leo laiti kama aje angalau mmoja tu katika wema waliopita waje kutukagulia Uislamu wetu, watakuta mapungufu makubwa kabisa. Tutafanya mambo mengi, tutafanya mazoezi makubwa kabisa katika mambo mengi kwa ajili ya kujizoesha Uislamu uliokuwa sahihi. Uislamu wetu unashangaza, lakini kila mmoja baada ya kugawanya vikundi, kila mmoja anavutia sana upande wake na kuwataka watu wote wawe kama yeye. Mtu asiyokuwa kama yeye katika kikundi chake kufuata ule ufahamu wake, basi wale wengine wote wamekuwa ni watu wa motoni. Tunaona namna gani mitandao inavyotuharibu, sijui hata watu wanataka kitu gani. Hivi kweli radi mtu unamradi mtu mwenyewe binafsi, mada mzima, maisha ya mtu fulani. Amjaona mitandaoni ndugu zetu namna wanavyofanya? Anaandika kichwa cha habari, nani Yusufu Abdi. Hivi kweli radi hizi rududi ambazo lifanywa na watu wema waliopita kwa ajili ya kusafisha umma, kweli walikuwa wanafanya katika hali kama hizi? Katika kitabu gani? Kitabu kizima umeona mtu anamradi yeye kama yeye, elimu yake, alikozaliwa, familia yake, kila kitu chake, wapi umeona? Rududi tunazifanya kwa ajili ya pale palipokosewa sana, ili Waislamu wajue usahihi uko wapi, na sio mwenyewe yule aliyefanya kile kitendo. Ni maneno yale yaliyozungumzwa yanasahihishwa, lakini ona Uislamu wetu, na hapo wenyewe tunajiona tuko sahihi kabisa. Inafikia hatua leo tunazungumza maneno mabaya kabisa, na katika nafsi zetu tunayaona ni maneno ya kawaida sana, maneno ya kawaida kabisa. Ndugu zetu hawa wanatuambia ya kwamba bid'a ni shari zaidi, ina shari kubwa sana kuliko kuua, kuliko kuiba, kuliko kuzini, kuliko kula riba, mambo yote haya madogo kuliko bid'a.
Walbid'atu sharrun min alma'siyati alkabira, na bid'a, Sheikh Al-Fawzan asema shari yake ni kubwa zaidi kuliko maasiya, tena katika maasi makubwa. Ili ieleweke, kwa mfano, mtu akadhulumu, akaiba, akachukua, akanyang'anya mali ya watu kwa batili, Huyu atahesabika amefanya dhambi katika madhambi makubwa ya dhulma, lakini huyu ana afadhali kuliko mpiga maulidi. Mwizi ana afadhali kuliko mpiga maulidi. Wacha niwe wazi, mzinifu ana afadhali katika dhambi kuliko mpiga maulidi. Ndio maana ya haya maneno, wala usilione ni kubwa sana hilo. Alimamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala ana maneno asema, la a'lamu ba'da shirk billah, mi sijui dhambi baada ya kumshirikisha Allah, akbaru min albid'a, dhambi kubwa zaidi kama uzushi katika dini. Kwa kuzua katika dini ya Allah, dhambi yake ni hatari zaidi kuliko dhambi katika madhambi makubwa yote unaofikiria. Pengine mtu asema kuliko kuua, naam, afadhali yule aliyeua amefanya dhambi katika madhambi makubwa, dhambi kubwa, lakini anayezua katika dini ya Allah, waliyadhu billah, dhambi yake ni kubwa zaidi. Nafikiri eleweka. Najua akisikia mtu wa bid'a salala tumefanya ndio hivyo. Kwa nini? Kwa nini wanaoviona wasema hivi? Haya maneno si yangu, haya maneno nayasoma hapa. Nasema wal bid'atu sharrun min al-ma'siyati al-kabira, bid'a shari yake ni kubwa zaidi kuliko madhambi makubwa.
Hii bidaa hii ambayo Imam Shafi huyo ambaye amenukuu maneno yake anazungumza baada ya shiriki, sijaona jambo baya kama bidaa. Bidaa hii bidaa gani ambayo Imam Shafi ameizungumza? Hakuna anayekataa katika jamii yetu, na Mtume tayari alishatangulia. Hataki mambo ya uzushi katika dini. Bidaa Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameikataa, lakini bidaa hii ni bidaa gani? Hadithi ni maasuma, ikosea, amezungumza Mtume wa Allah, na yeye ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, azungumzi tu kwa matamanio yake isipokuwa wahyi kutoka kwa Allah. Hadithi haijakosea kabisa, lakini ufahamu wangu mimi na ufahamu wako wewe unaweza ukakosea katika kuyafahamu maneno ya Allah, katika kuyafahamu maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio wewe leo ambaye umesoma dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala uje kuambia umma kwamba jambo la kupiga maulidi, kwanza maulidi wanapiga tangia lini? Tangu lini maulidi mtu anapiga maulidi? Dufu ndo zinapigwa, lakini maulidi maana yake ni mazazi. Watu wanafurahia mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanapofika mfungo sita. Kwa nini wanafanya haya? Wanakusanyika watu, wanasoma Qur'ani, wanatafsiriwa ile Qur'ani maana yake, maana ya yale maneno ambayo yamesomwa. Inaanza kusoma sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanakumbushana maneno ya Allah. Baada ya pale watu wanaondoka, wanakula chakula, wanaondoka. Useme jambo hili kweli la kuelezewa maisha ya Mtume Muhammad, maana ndio maulid, maana ya kuelezewa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wakasoma Qur'ani, ikasoma sira, uje kuambia hum umma kwamba jambo hili ni baya mbele ya Allah, ni la shari zaidi kuliko mtu kuzini. Kuzini ambako Allah subhanahu wa ta'ala amekataza ndani ya Qur'ani. Allah anatuambia wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, wala msikaribie zina, msikaribie zina, hakika hiyo zina ni uchafu, tena ni njia mbaya. Maneno ya Allah mwenyewe, sio maneno ya wanawachuoni kwamba labda yeye kwa kuwa sio maasumu anaweza akakosea katika kuyafahamu maneno ya Allah, lakini ni Qur'ani haikosei maneno ya Allah. Tumeambiwa moja kwa moja msikaribie zinaa, ni njia uchafu na ni njia mbaya kabisa. Leo je kuambia watu hawa ambao wamekusanyika kumsifu mtume wa Allah, shari yao ni kubwa zaidi kuliko mzinifu kweli? Tena Allah akasema man yaf'al dhalika yalqa athama. Baada ya kuzungumza yale mambo akasema atakayefanya hivyo atapata madhambi, yudha'af lahu al'adhabu yawm al-qiyama, atazidishwa adhabu siku ya Kiyama. Amezungumza Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe.
Sio mwana wa chuoni, sio hadithi tukasema labda tukaidhofisha ni hadithi labda dhaifu na nini na nini na nini, lakini ni Qur'ani, maneno ya Allah ndio ametamka yeye. Leo mtu anakuja anatuambia zinaa si shari kubwa kama mtu huyu ambaye anamsifu Mtume, mtu ambaye mwenyewe anaita kupiga maulidi, mtu ambaye anamsifu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kuwa nafsi jambo baya sana. Leo mtu atuambie mtu anaopiga maulidi shari yake ni kubwa zaidi kuliko mtu ambaye anaua kweli. Kuua ilivyokuwa jambo baya, leo atokee mtu hata kama ana matatizo ya akili, umuone amechukua upanga pale anamuua mtu, mtu anauliwa pale, huku watu wanafanya mambo ya kheri hayo ya kumsifu Mtume na kusoma Qur'ani pamoja, yeye anasema hili jambo huyu, jambo huyu anayefanya jambo hili la kuua huyu ni jambo hili halina shari kuliko wale ambao wanamsifu Mtume Muhammad. Kiakili ya kawaida tuombe kama unaona matukio yale mawili, tukio gani ambalo litakuwa zito kwako? Tena yule mtu hata kama ana mapungufu akikamatwa yule anaweza akafungwa au anaweza akanyongwa kabisa, kidunia dunia hiyo. Lakini kidini pia ni jambo, watu wanamsifu Mtume wa Allah, wanasoma Qur'ani, wanaambiwa maisha ya Mtume Muhammad yalikuwaje, kuliko kula riba. Jambo baya, Mtume wa Mwenyezi Mungu anatuambia dhambi ndogo mtu ambaye anaipata mtu mwenye kula riba ni kama kuzini na mama yake au baba yake, dhambi ndogo. Hivi kweli maneno haya yako sahihi kweli? Anakujua kuzungumza maneno pia. Ukiachilia mbali hayo, tunaambiwa mtu ambaye anaimba nashidi ni mashairi ambayo hayaambatani na ala ya mziki, kama hizi nashidi ambazo anaimba akina Yusufu Abdi, tuko duniani kulingania dini, yani hazina ala, jeneza naomba rudi na vitu vingine vingine. Ndugu zetu hawa wanatuambia kwamba jambo hili ni baya zaidi kuliko Harmonize, kuliko Diamond, kuliko sijui wasanii gani ambao wanakusanyika kuimba usiku tena wako uchi. Anaenda kufanya show sehemu fulani, watu wamejaa, watu wanakunywa mapombe, anasema kwamba yule ana shari kubwa kuliko huyu ambaye anaimba nashidi. Tunaenda wapi? Dini kweli ndio iko hivyo? Mtume wa Allah dawa zake zilikuwa ziko hivyo. Uharamu ambao umetamkwa moja kwa moja kwenye Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu anakuja kupima tu kipimo katika kichwa chake, anakuja kuongea maneno mabaya kabisa kama haya, na watu wanamwangalia. Unajua leo katika jamii yetu ukifanya kitu chochote kile utapata wafuasi. Tena wafuasi ndio wanakuwa washari zaidi kuliko hata mwenyewe mzungumzaji. Yaani mtu akizungumza maneno kama na amezungumza mtu labda katika kwa kuwa yupo katika zebu lake au anampenda au anapenda sana kumsikiliza, yaani una jambo la kawaida kabisa, afu ikionekana anatokea mtu mwingine tena kuzungumza kwa usahihi maneno yale, wanampiga vita vikubwa kabisa. Leo mtu hata ukitaka kujiita mtume unapata wafuasi wengi sana. Hatuoni manabii, watu wanajiita manabii huko. Ukitaka kujiita Mungu utapata wafuasi pia. Kila kitu utakachokifanya khalif turaf, nenda kinyume utambulike. Kuna kanuni inasema hivyo, ukienda kinyume tu watu wote watakujua. Hatuoni leo radi rududi mbalimbali zinafanywa katika mitandao. Mbona kabla ya mitandao? Kwa sababu zamani kabla ya mitandao tulikuwa na hizi kanda ndogo ndogo za kaseti hizi, mbona tulikuwa tusikii radi mule? Ilikuwa mpati pesa au ilikuwaje? Kwa sababu leo mitandao ya kijamii pia inatuharibu. Akisikia tu mtu labda akijiunga YouTube atalipwa pesa, akifikisha subscribe 1000 labda watch time akifikisha 4000, akatimiza baadhi ya vigezo atalipwa pesa kila akiweka. Kwa hiyo watu wanakuwa na huru kwa baadhi. Nishawahi kusikia live kabisa mtu anasema, wewe ukitaka, anamwambia mwenzake, ukitaka kupata pesa kwenye mawaidha yako, tafuta hutuba za mashekhe ambao wamekosea, uje wafanyaje, uwaradi. Utapata wewe viewers wengi, watu views utapata wengi, watu wengi watakuangalia sana, watu wengi watakushabikia kwa sababu watakuona wewe shekhe. Na ndio ambacho tunakiona leo katika mitandao, hotuba yake anaweka bando lake, anatafuta hutuba za mashekhe ambao maarufu kwanza wale, Kwa sababu watu wengi wanakosea, sio mashehe maarufu tu, hata mashehe wadogo wadogo wa chini chini ndio wanakosea sana, lakini hawawezi kukutafuta wewe kwa sababu hawakujui. Mtu maarufu ambaye anaonekana huyu wenyewe wanasema kutrend, ameenea kabisa, watu wanamfahamu vizuri kabisa, ndio anaangalia, wanasikiliza vizuri, amekosea hapa, basi na yeye atakuja atazungumza, hatakuja atamzungumzia tena. Ingekuwa kama lengo kweli ni kheri, angezungumza yale maneno tu, zile ibada alizokosea hapa, jamani, ile jambo amelikosea, ile jambo asingi, lakini anakuja mpaka kwa yule mwenyewe, mpaka tabia zake mtu anakuja anazitaja. Uislamu uliokamilika huo. Waislamu wanatafuta radhi za Allah aingie peponi hao. Waislamu wanafuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hao. Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala alitufundisha hii dini vizuri kabisa na akatupa mafuhumu ya hii dini. Mbona mambo yako wazi?